Na basi mtazamaji, moja kwa moja tunaanza na taarifa kwamba serikali imehimizwa kubuni mazingira bora kwa ustawi wa biashara ndogo na za kadri humu nchini. Wauzaji wa tunu zinazotengenezwa kwa mawe ya ulanga huko Kisii wamesema wengi wa wafanyabiashara wadogo wanatatizika mno wakati huu mgumu wa kiuchumi. Aidha, wanataka muundo msingi unaoelekea katika vituo vya kazi uimarishwe ili kuvutia watalii wa humu nchini na vilevile wa kigeni.
Hapa ni katika kituo cha bidhaa zinazochongwa kutokana na mawe ya ulanga cha Kisii katika eneo la Tabaka Mugirango Kusini. Wachongaji tunu za mawe ya ulanga wamezamia katika kazi yao. Kazi hii inatekelezwa kwa umakini mkubwa, na hayo ni matunda ya kazi hiyo ya usanii. Kila mara watalii wa humu nchini na wale wa kigeni huzuru eneo hili kujionea kazi hii ya usanii na kununua baadhi ya bidhaa hizo kabla ya kuendelea na safari yao.
I've looked at the piece of wood here and the way things have come out of that piece of wood. It is wonderful.
The carvings are beautiful, and I think what they capture is the Kenyan culture beautifully, and it really captures what this country is about, the beauty of it. This is my first time in Kenya.
And good quality, it's good products. I used to have them before. When I was a little boy, I used to buy them. And I have some back in my house in England. And we've just bought some more. Bought some of these, some of these to take back for the children back home.
And I think this skill should be further developed. And now that we have had the Open University in Kenya, led by Professor Mwenga in Nairobi, I think we should get the locals develop their skills further, yeah, because they don't even ask any qualification. I can see very skilled people here.
Hata hivyo, wasanii hawa wanapitia changamoto kadhaa na wanatoa wito kwa serikali kubuni mazingira bora kwa ajili ya ustawi wa biashara zao.
Money has become very expensive. The current loans we take now, because the interest rates are very high. So can the government look for some fund which can be given to these artisans so that they get that money, they can carve their own things, carry them to Nairobi or Kisumu, sell those things.
Serikali ya kitaifa na ile ya kaunti hiyo zimetakiwa kuimarisha muundo msingi kama vile barabara, uunganishaji umeme na ununuzi wa mashine za kisasa za kuchimbua mawe ya ulanga ili kurahisisha kazi zao.